Kwa majina naitwa Sarah Emmanuel, nafanya kazi na asasi ya Fadhili Teens Tanzania. Tunajihusisha na shughuli za kutoa elimu kwenye jamii kuhusiana na masuala mbalimbali, hususan vijana wa kike na wa kiume. Fadhili Teens Tanzania ipo kwenye mradi unaoitwa Great Lakes Youth Network for Dialogue and Peace. Mradi huu unahusisha nchi tano za nchi za maziwa makuu ambazo ni Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi pamoja na DRC Congo. Mradi huu unalenga kuwafikia vijana na kuwahamasisha vijana waweze kuwa sehemu ya kuleta amani katika nchi za maziwa makuu. Tunavyohamasisha vijana, kwa sababu tunavyojua amani inaweza ikavurugika kwa namna yoyote, na kijana ndo ni muhusika wa kwanza wa kuleta amani au kuivunja amani. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunahakikisha kwamba kwanza tunahamasisha vijana ili waweze kujishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo zinaweza zikawaingizia kipato ili kuleta au kuendelea kulinda ile amani. Kwa hiyo kupitia mafunzo mbalimbali ambayo tunawaelekeza, wanaweza kupata vitu ambavyo ni vipya na wanaweza wakafanya ili kuhakikisha amani inaendelea kudumu. Kikubwa ambacho tunahakikisha kwamba swala la amani linakuwepo, linaendelea kuwepo. Kama nilivyosema awali kwamba vijana wanaweza wakawa ni chanzo cha kuleta mvurugano au mfarakano na kuvuruga amani ya nchi. Lakini vile vile vijana, tukiwatumia vijana vizuri, wanaweza wakaleta manufaa kwa kuleta ile amani ambayo ipo ndani ya nchi. Kama tunavyojua, amani inaweza ikavurugika labda kupitia mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua sasa hivi ni kipindi cha sayansi na teknolojia, teknolojia iko juu sana. Na kwa namna hiyo basi vijana tunawahamasisha zaidi waweze kutumia vizuri teknolojia hizi kama hiyo mitandao ya kijamii na vitu vingine, ili kuhakikisha kwamba wanaleta ile amani wanaitengeneza kupitia hivyo vyombo vya habari. March mwaka huu tuliweza kushiriki kwenye kikao cha wadau mbalimbali ambapo tulikutana jumla ya nchi tano, kama nilivyosema, vijana kutoka kwenye nchi tano za maziwa makuu ambao ni Uganda, ni Rwanda, Tanzania, DRC Congo pamoja na Burundi. Lengo lilikuwa ni kuendelea kupeana hamasa kuhusiana na ulinzi wa amani katika nchi zetu na vile vile kujifunza kwamba kwa mfano tulijifunza kuhusiana na namna ambavyo mabadiliko ya tabia ya nchi yanaweza yakaathiri amani iliyopo kwenye nchi zetu. Tuliweza kujifunza pia namna gani masuala ya ujinsia yanaweza yakapelekea uvunjifu wa amani. Kwa hiyo kupitia hivyo vyote viliweza kutuimarisha kama vijana, lakini pia kuhakikisha kwamba amani ile inaendelea kwenye nchi ambazo zina amani tayari, amani inaendelea kuwepo, lakini kwenye zile nchi ambazo zina migogoro ya hapa na pale wanaweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawasawa, wakiwa wanaangalia mazingira yao, wakiwa wanaangalia hali ya ujinsia katika nchi zao. Kwa hiyo hivyo vyote tuliweza kujadiliana na kufikia hapo. Ya uchumi, naweza kusema hali ya uchumi kwa upande wa vijana tunaweza tukaihusisha moja kwa moja, kwa sababu tunasema kwamba tukizungumzia masuala ya amani tunakuwa tunazungumzia kwamba nchi, kila mmoja anakuwa huru kutumia fursa zilizopo ndani ya nchi, lakini pia vitu ambavyo vinapatikana ili waweze kukidhi matakwa yao. Matarajio kutokea hapo, tutarajie kwamba vijana wamepata hamasa kupitia, kama nilivyoeleza mwanzo, kwamba tunatumia mitandao ya kijamii kuhamasisha vijana wajikite zaidi kwenye swala la kutengeneza amani na sio kuvunja amani. Nyingine ambayo imefanyika kwenye nchi ya Rwanda tayari, DRC, Uganda na kwa sasa ni zamu ya Tanzania. Kwa hiyo mkutano huo utafanyika, tunatarajia kufanya Septemba Ama Oktoba, ratiba kamili haijatoka, na itafanyikia hapa Tanzania kwa mkoa wa Dar es Salaam, na tutakutana na vijana pia kutoka nchi za maziwa makuu. Hamasa kubwa ninayowapa vijana watakapopata fursa ya kushiriki kwenye kikao hicho, waweze kuzungumza vitu ambavyo vinajenga na sio kubomoa.